Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wasikilizaji na mpendwa msikilizaji popote ulipo. Nafahamika kwa majina ya Daktari Joseph Musagasa. Katika vipindi hivi tunajifunza kuhusu neno la Mungu. Hivyo nina degree ya theolojia, maendeleo ya jamii pamoja na uongozi. Nawakaribisha katika kipindi cha kwetu cha leo ambacho ni kipindi cha kinachohusu kanisa la mitume na mateso. Kipindi ambacho hii ni part 2 yake ambayo itaongelea kuhusu habari ya kanisa la mitume na mateso yaliyokuwepo kwa Wakristo katika zama zile. Kwa katika awamu ya kwanza tulijifunza tukaona jinsi ambavyo mateso yaliingia kanisani, lakini tunaendelea katika kipindi cha awamu ya pili ambacho ni part 2 ya kipindi cha kanisa la mateso. Kanisa katika kipindi hiki lilipitia vipindi 10 vya mateso kama jinsi ambavyo ilivyotabiriwa katika Biblia kuhusu mateso ya siku 10. Siku 10 zilizoongelewa katika Biblia zilimaanisha vipindi 10 vya mateso chini ya utawala wa Rumi. Hivyo katika awamu hii tutaongelea pia jinsi watawala wa Rumi walivyoweza kulitesa kanisa ili kubatilisha neno la Mungu, lakini pamoja na mateso yote ya Injili ya Kristo iliendelea kusambaa na kuhubiriwa. Tutapitia pia vipindi hivyo na kuona mambo mengine mengi ikiwemo jinsi mamlaka ya Papa yalivyoweza kuanzishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mateso ya kwanza yalikuwa chini ya Kaisari Nero kati ya mwaka 54 hadi mwaka 68 BK, ambapo anasema theluthi mbili ya mji wa Rumi ulichoma moto na kuteketea. Lakini aliyechoma moto inasadikika kuwa alikuwa ni Mfalme Nero. Hivyo Mfalme Nero aliwasingizia Wakristo kwamba ndio waliohusika na uharibifu huo. Kwa muktadha huo, kanisa lililazimika kuingia kwenye mateso makali kwa kuwa lilisingiziwa kuwa limechoma mji wa Rumi. Katika kipindi hicho Mtume Paulo alikamatwa na kufungwa huko Rumi, ambapo alihukumiwa kifo na kisha akauawa kwa kukatwa kichwa mwaka 68 BK katika mji wa Rumi. Mfalme Nero alimuua pia mama yake mzazi, pia alimuua mke wake wa kwanza aliyeitwa kwa jina la Octavia, na kisha alimuua mke wake wa pili aliyemuita Pompea, na baadaye alimuua kaka yake na rafiki yake Mwalimu Seneka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuona jinsi ambavyo kanisa liliingia katika mateso. Maelfu ya Wakristo waliuawa, baadhi yao walitupiwa kwenye viwanja vya michezo vya wanyamapori ili waliwe na wanyama wakali. Na baadhi yao hao Wakristo walichoma moto na mfalme, kisha mfalme huyo akaendesha gari juu ya miili ya wale watu waliochoma moto katika bustani hiyo. Bustani ya mfalme ambako tukio hili lilifanyika leo ndo jiji la Vatican mahali lilipo makao makuu yake, na hapo ndipo makao makuu ya Papa yalipo. Ilikuwa ni bustani ya huyo mfalme Nero ambapo alikuwa anawachoma watu moto na alikuwa anawatupa katika viwanja vya wanyama na kuliwa na wanyama na kisha kuwachoma moto. Alafu yeye aliendesha gari juu ya ile miili ya wafu. Lakini maeneo hayo sasa hivi ndiko mahala ambako ni eneo la jiji la Vatican ambako ndiko makao makuu ya Papa na kanisa la Mtakatifu Petro. Katika hatua hiyo, mwisho wa siku Kaisari Nero pia aliamua kujiua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi cha pili cha mateso ni kipindi cha mateso chini ya mtawala aliyefahamika kwa jina la Domitian. Ilikuwa kati ya mwaka 90 hadi 96 BK. Kipindi hiki Wakristo wengi waliuawa na kipindi hiki ndicho ambacho alimtupa Yohana katika pipa la mafuta lililochemka sana, lakini Yohana hakuungua wala kuchubuka popote. Na hivyo alitoka katika pipa hilo la mafuta Yohana akiwa hajaungua mahali popote wala kupata jeraha lolote. Baada ya huyu Domitian kuona kwamba Yohana hajazulika kutokana na mafuta yaliyotupiwa ndani yake, aliamua kumchukua mtume Yohana uhamishoni kwenye kisiwa cha Patmo, ambapo ndipo mahali alipopokea ufunuo ambao sasa ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Huko Patmo Yohana hakufa wala hakung'atwa na nyoka, bali aliishi. Hiyo ilionyesha ukuu wa Mungu, lakini walikuwa na vichwa vigumu, kwa hiyo hawakuweza kuelewa. Kipindi cha tatu cha mateso ni chini ya mfalme au mtawala aliyeitwa Trajan. Ilikuwa mwaka 104 hadi 107 AD. Gavana wa Bethania alichunguza maisha ya Wakristo kwa amri ya mfalme.
Na mafundisho yao yaligundulika kuwa hayakuwa mafundisho yenye uchochezi wowote wala kuleta uasi wowote kwa serikali ya Rumi. Huyu mtawala Trajan alisema, kama watu hawa walioletwa mbele yako wamepatikana hatia kwa sababu ya kuwa Wakristo na wauawe, lakini ikiwa wataikana imani yao ya Kikristo na ikathibitika kwamba wanaabudu miungu yetu, na waachiwe huru. Kwa hiyo kipindi hicho Simeoni mdogo wa Bwana Yesu alisulubiwa katika kipindi hiki, na pia Askofu Ignatius wa Antiokia aliuawa kwa kutupwa katika hifadhi ya wanyama wakali na kuliwa, ikiwa mwaka 110 AD. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 68 hadi 69, mwaka 68 hadi 155 AD, Polycarp alichoma moto na akafa kifo cha kishujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi cha nne cha mateso ilikuwa ni chini ya mtawala aliitwa Marcus Aurelius ambaye alitawala kati ya mwaka 161 hadi 180 AD. Huyu alifikiri kurejesha maisha ya zamani ya Kirumi na dini za kipagani za kizamani. Na hawa watu katika utawala wake huyu mtawala walikikabili kifo kwa shangwe na ushindi mkuu. Katika kipindi hiki waamini wengi waliuawa na wengine walitupwa katika viwanja vya michezo vya wanyama ili waliwe na wanyama hao. Mtu aitwaye Justin Martyr mwaka 100 hadi 165 AD alikamatwa na mfalme wa Rumi Marcus na kisha kuuawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi cha tano cha mateso, cha sita na cha saba. Kipindi cha tano cha mateso kilikuwa ni chini ya mfalme aliyeitwa Septimus kati ya mwaka 202 hadi mwaka 211 AD. Mtawala huyu alimuua Leonidas, baba wa Origen, mwanatheolojia mkuu. Katika mji wa Carthage, Perpetua na mtumwa wake Felistus walitupwa katika viwanja vya wanyama pori, wakaliwa na wakauliwa. Kipindi cha sita cha mateso chini ya Thlaka Maximus kati ya mwaka 235 hadi mwaka 237. Alikuwa mpiganaji na alikusudia kuonyesha huruma zake kwa dini za kipagani kwa kuwatesa Wakristo. Kwa hiyo mtawala huyu yeye alikuwa ni mpiganaji, hivyo alihitaji kuonyesha huruma zake kwa dini za kipagani kwa kuwatesa Wakristo sana sana. Kipindi cha saba cha mateso kilikuwa chini ya Decius kati ya mwaka 250 hadi 253 AD. Kipindi chake cha utawala kilikuwa kifupi na kanisa lilipata raha na amani kwa miaka 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi cha nane cha mateso hiki kilikuwa ni kati ya mwaka 257 hadi 260 AD chini ya utawala wa mtu aliyeitwa Valerian. Hapa Askofu Cyprian wa Carthage aliuawa na pia askofu wa Rumi aliyefahamika kwa jina la Sextus aliuliwa. Kipindi cha tisa cha mateso chini ya Aurelius mwaka 270 hadi mwaka 275 AD. Mfalme Aurelius alikuwa mwabudu jua. Hatimaye aliamuru kwamba Wakristo wateswe kwa sababu walikuwa wanakataa ibada za miungu wao. Kipindi cha 10 cha mateso ilikuwa chini ya mtawala aliyefahamika kwa jina la Diocletian kati ya mwaka 303 hadi 310 AD. Mfalme Diocletian na wasaidizi wake waliwafunga Wakristo gerezani. Baadaye sehemu ya jengo hili lilibadilishwa na baadaye likawa kathedro ya Mtakatifu Petro. Narudia, baadaye sehemu ya jengo hili ambalo lilikuwa ni jengo la kuwafunga Wakristo au gereza la kuwafunga Wakristo, jengo hili lilibadilishwa na kuwa kathedro ya Mtakatifu Petro. Mtawala huyu aliagiza kuchomwa moto kwa kila nakala ya Biblia, makanisa kubomolewa na Wakristo wenye msimamo mkali kunyang'anywa uraia. Hali hii iliendelea mpaka Mfalme Konstantino mtoto wa Constantius alipotoa tamko la amani kwa kanisa mwaka 313 AD. Bwana Yesu apewe sifa. Kipindi hiki cha 10 cha mateso chini ya Diocletian Tamko hili la amani lilisitisha mateso kwa kanisa kwa karne mbili. Siku 10 za kujaribiwa zilizotajwa katika Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 10 zilifika mwisho. Baadaye mfalme Diocletian alipotambua kwamba yuko karibu kufa, alitubu dhambi zake mbele ya askofu wa mji. Na mnamo mwaka 337 AD huyu mfalme alibatizwa. Huyu mtu aliyeamini kwamba angeweza kuufuta Ukristo hatimaye alijikuta yeye mwenyewe anakuwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, uongozi wa kanisa katika kipindi hiki ulikuwaje? Wakati mitume wakiwa hai, uongozi ulionekana ni utumishi, yaani kutumikia au kuwajibika. Lakini katika miaka ya 125 tunakuta maaskofu wamekuwa watawala katika maeneo yao. Katika baraza la Yerusalemu mwaka 48 AD, kitabu cha Matendo 15, mitume wote na wazee walihusika katika vikao vya kuboresha kanisa. Lakini katika baraza la mwaka 150 AD waliohusika ni maaskofu pekee katika vikao vya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huduma ya mitume ilizimwa na ikachukuliwa na maaskofu. Maaskofu walijifanya watawala wa kanisa, sio viongozi, sio wasimamizi tena, wakaonekana ni viongozi wa nini? Wa kanisa, na wakajifanya kuwa ni watawala. Kanisa la karne ya pili lilipambana na mambo makuu mawili ambayo yalikuwa ni mojawapo ilikuwa ni mateso na uzushi, yani heresy. Mafundisho potofu. Mafundisho yasiyokubaliana na mafundisho rasmi ya kanisa yaliitwa uzushi, na waamini waliamriwa na kanisa kuyapinga na kutokuyapokea mafundisho hayo, mafundisho ya uongo, yani heresy. Kanisa halikupambana na mateso tu, bali pia na mafundisho ya uongo sawa sawa na jinsi unabii uliotolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa katika kipindi hicho cha mateso ya kanisa kulizuka makundi ya uzushi. Kundi la kwanza ambalo tukaliongelea hapa lilikuwa ni kundi la Wayahudi ambao linaitwa Uyahudishaji. Wayahudishaji hawa walifundisha kwamba Wakristo wote walitakiwa kuzifuata sheria za Musa na mapokeo ya dini ya Kiyahudi. Wayahudishaji hawa waliyakataa mafundisho au maandiko ya Mtume Paulo kwa sababu yalipinga mafundisho yao. Kikundi kingine kilichozuka kiliitwa kikundi cha Unostic. Kundi hili waliamini kwamba baada ya ngazi ya Mungu mkuu kulikuwa na miungu wengine wengi ambao baadhi yao walikuwa ni miungu wema na wengine walikuwa ni miungu waovu. Huo ni Unostic. Unostiki ulikuwa na elementi za falsafa za Kiyunani na dini za kipagani. Utakumbuka Kiyunani katika falsafa za Kiyunani waliongelea sana kuhusu habari ya kuponda maisha kwa sababu kifo chaja, watu wale maisha na kufurahi. Lakini pia hawa walijiingiza katika falsafa hiyo ya Kiyunani ya kuponda maisha, lakini pia walijihusisha na falsafa za dini za kipagani. Unostiki ulizuka katika karne ya pili baada ya Kristo na ulishamili katika karne ya tatu na ya nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu Unostiki hata sasa unajidhihirisha katika karne hii ya 21 katika dini mbalimbali hapo ulimwenguni kwamba Unostiki huo upo, hususan kupitia falsafa ya mpango mpya wa dunia ambao tunaofahamu kwamba kuna mpango mpya wa dunia unakuja ambao unaitwa New World Order Philosophy. Hivyo mafundisho ya Unostiki yalisimamia nini? Mafundisho ya Unostiki yalisimamia maarifa ya pekee kwamba hufunuliwa kwa watu wachache tu. Pili, walisimamia kuwa wokovu si kwa watu wote, kwa watu wachache tu wenye kuyaelewa maarifa yaliyofunuliwa. Tatu, Unostiki walifundisha kuwa ulimwengu huu na vitu vilivyomo ndani yake vimeumbwa kwa nguvu isiyo kamili, na hii ndiyo asili ya maovu yote katika ulimwengu, kwa sababu vitu vimeumbwa katika nguvu isiyo kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nne, Wanostiki walisema Yesu si mwanadamu, alikuwa ni roho tu. Yesu alikuwa ni roho aliyejifanya aonekane katika umbile la binadamu. Tano, Wanostiki walifundisha kwamba imani yao waliamini kwamba mmoja wa miungu wadogo alikuwa ndani ya Yesu.
na ndiyo aliyekuwa asili ya uungu wa Yesu. Kwamba hawa watu waliamini kwamba kuna Mungu mmoja katika ile miungu wadogo wadogo, miungu mmoja alikuwa ndani ya Yesu na ndiye aliyekuwa asili ya uungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia kulizuka kikundi cha mafundisho kilichoitwa kikundi cha Malison, Malison au Malison. Kikundi cha huyu bwana hakikuongezeka kwa njia ya kuzaliana. Kilikuwa ni kikundi ambacho kinaongezeka, lakini sio kwa njia ya kuzaliana, kwa sababu walikataa mambo ya ndoa. Marcion alikuwa ni mtu wa kwanza kutunga kanuni ya mabadiliko. Huyu bwana alipogoa pogoa baadhi ya vitabu na kutunga orodha ya maandiko matakatifu aliyokuwa anayaamini yeye. Mafundisho ya Marcion yalihusisha wanandoa kutokukutana kimwili na kwamba walitakiwa kuachana na kuishi maisha ya upweke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa watu wanaokaa bila kuoa wanasingizia bali ya Yesu kwamba kuoa, hapana. Ni mafundisho ya watu wanaitwa Mason ambao wao walikuwa wanaamini kutokuoa. Waliamini zaidi katika kuishi maisha ya upekee badala ya kuwa na maisha ya kuoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna mafundisho yaliyofahamika kwa mafundisho ya Umontamo. Mafundisho ya Umontamo. Umontamo kilikuwa ni kikundi kilichoanzishwa na mtu mmoja aliyeitwa Montano ambaye alikuwa mwenyeji wa Frigia. Wakati wa ubatizo wake Montano alinena kwa lugha nyingine na kutabiri, na hivyo akajiita kuwa ni kinywa cha Roho Mtakatifu aliyetabiriwa na Yohana. Yaani huyu Montano ndo alisema yeye ni kinywa cha Roho Mtakatifu aliyetabiriwa na Yohana. Huyu alikuwa na wasaidizi wawili wanawake ambao nao pia walijitambulisha kuwa ni vyombo pekee vya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona mafundisho jinsi yalivyokuwa yanachanganya watu. Katika mafundisho ya Umontamo, mambo muhimu ya Umontamo yalihusu: moja, mwisho wa dunia ulikuwa karibu sana kutokea, hivyo walikataa kulima kwa sababu Yesu angekuja. Pili, baadhi ya Wamontamo walikataa ndoa kwa kuwa mwisho wa dunia ulikuwa karibu. Tatu, kiongozi wao mmoja wa huko Pontus au Pontus aliwapeleka washirika wake porini kwenda kumlaki Bwana Yesu wakati anarudi duniani kwa mara ya pili. Aliwakataza washirika wasilime kwa sababu Yesu angerudi kabla ya msimu wa mavuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuona imani jinsi zilivyokuwa zinayumbishwa. Namba 5, Montano alikataa hali ya kanisa kumezwa na ulimwengu. Namba 6, huyu bwana alikataa kuwa kanisa lilikuwa limepoa na hivyo lisitarajie kurudi kwa Yesu, kwamba kanisa lilikuwa limepoa sana kiasi kwamba Yesu asingeweza kurudi kwa sababu kanisa lilikuwa limepoa. Namba 7, walipinga suala la uaskofu kuchukua mamlaka katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo hayo ni mafundisho ambayo tumeyaona kutokana na jinsi ambavyo ziliibuka dini za uongo, yani heresy au mafundisho ya uongo yaliibuka. Je, Ukristo uliweza kushinda vipi? Baada ya miaka 200 ya mateso, kanisa lilishinda dola ya Rumi na kupata amani. Unaona, kwa hiyo kanisa lilikuwa linapambana na dola ya Rumi. Dola ya Rumi wanataka waabudiwe wao na wafuate ibada za Kirumi na za kipagani, lakini kanisa likataka lifundishe mafundisho ya kweli ya Yesu, na hivyo likapata ugumu sana katika kufundisha na kuishi katika Ukristo wa kweli. Kwa hiyo baada ya mateso ya miaka takribani ya miaka 200 hivi, kanisa liliweza kuishinda dola ya Rumi na kupata amani. Baba wa Konstantino alikuwa ni mmoja wa watawala wasaidizi ambaye aliongoza majimbo ya Galia, Uingereza na Hispania. Baada ya kufa kwa watawala wasaidizi, baada ya kufa kwa watawala wasaidizi hao ambao walikuwa wanaitwa mababa. Sawa? Baada ya kufa kwa watawala wasaidizi kuitokea na kugombea madaraka baina ya watoto wa wale watawala wasaidizi. Baba wa Konstantino alipofariki, Konstantino alitangazwa kuwa mtawala badala ya baba yake. Watoto wa watawala wengine waliona wivu na hivyo kuibua vita dhidi ya Konstantino. Miongoni mwao hao aliyekuwa na nguvu ni mtu aliyefahamika kwa jina la Maxentio. Huyo alikuwa ni mtu aliyeshabikia mauaji ya Wakristo, lakini bahati mbaya au bahati nzuri aliuawa katika vita hiyo ya kupigana na nani wakati wanapigana na huyo Konstantino. Tunaongelea kuhusu habari ya ushindi wa Kristo. Wakiwa katika eneo la mapigano kabla ya vita kuanza, Konstantino aliona alama ya msalaba angani ikiwa imeandikwa maneno yafuatayo: kwa alama hii utashinda. Konstantino alitambua kwamba msalaba ulikuwa ni njia au ni alama pekee ya Wakristo, na hivyo Mungu wa Kristo ndiye atakayekuwa msaada wake katika vita hiyo. Baada ya ushindi huo, kwa sababu alisaidiwa na Mungu wa Kristo, aliweka patano la amani. Patano hili lililowekwa liliwaletea amani wa Kristo katika dola ya Rumi na liliweza kuzaa matokeo ambayo yalikuwa chanya na matokeo ambayo yalikuwa hasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukaangalia matokeo ya tamko la amani, matokeo hasi na matokeo mazuri. Matokeo mazuri, moja, mateso juu ya Wakristo yalikomeshwa. Pili, makanisa yaliyokuwa yamebomolewa wakati wa mateso yalijengwa tena kwa fedha za serikali. Tatu, maaskofu na wachungaji walisamehewa kodi. Nne, watumishi wa kanisa walianza kufadhiliwa na serikali na wakutakiwa kuhukumiwa kwa sheria za kawaida. Tano, Wakristo waliruhusiwa kujenga makanisa popote pale katika dola ya serikali ya Rumi. Hiyo ilikuwa ni matokeo chanya ya tamko la amani. Sita, matokeo mazuri sita, dhabihu za kipagani zilikomeshwa. Saba, Konstantino alijenga makanisa makubwa katika miji ya Yerusalemu, Bethlehem na katika mji wa Constantinople ambako ndio ulikuwa makao makuu mapya ya serikali yake. Nane, watumwa waliachiwa huru. Tisa, siku ya Jumapili iliwekwa kuwa siku ya mapumziko kwa watumishi wa serikali. Namba 10, Mfalme Konstantino alisaidia kuunda umoja wa kanisa kupitia mikutano mbalimbali aliyoitisha, mfano mkutano wa Nikea wa mwaka 325 BK. 11, Mfalme Konstantino alikusudia kuufanya Ukristo ukubaliwe na serikali kama dini zingine. Narudia, Mfalme Konstantino alikusudia kuufanya Ukristo ukubaliwe na serikali kama dini zingine. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, wakati Ukristo haujasambaa na kuenea, kulikuwepo na dini zingine, dini za kipagani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni matokeo gani mabaya yaliyotokea katika tamko la amani, baada ya tamko la amani? Moja, ilikuwa ni fahari kuwa Mkristo. Hivyo watu wengi walijiunga na Ukristo kwa maslahi binafsi hata kama hawakuwa na haja ya Kikristo. Pili, watu walijiunga na Ukristo ili waweze kupata vyeo katika kanisa na serikali. Ina maana Wakristo walipata nafasi nzuri sana kipindi hicho. Kwa hiyo watu wengi walijiunga na Ukristo ili waweze kupata vyeo katika kanisa na serikali. Tatu, maadili ndani ya kanisa yalianza kuporomoka. Nne, mambo ya kiroho yaliachwa kupewa kipaumbele na badala yake programu mbalimbali zikapewa kipaumbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 5, sherehe na tamaduni za kipagani polepole zilihamia kanisani kwa kubadilishwa jina na malengo. Hizo sherehe zilibadilishwa majina na malengo yake. Yaani sherehe zile za kipagani ziliingia kanisani na zikabadilishwa majina na malengo yake. Na baadhi zilibadilishwa kuwa sikukuu za kikanisa. Kwa mfano, Krismasi iliingia kanisani. Kuabudiwa kwa Bikira Maria kuliasiliwa kutoka ibada za kipagani za kuabudu miungu. Zeusi alikuwa mungu wa uzuri wa Warumi na Diana alikuwa mungu mwezi. Kwa mazingira hayo, hizi zilikuwa ni ibada za kimiungu. Kwa hiyo Bikira Maria aliingizwa kupitia hizi ibada kuonekana kwamba anapaswa kuabudiwa katika kanisa ili kuwafanya wale wapagani walioingia kanisani waone kuwa bado ibada zao zinachukua nafasi ili wasikate tamaa ya kuingia kanisani. Namba 6, katika jimbo la mashariki, katika ule mji wa Constantinople, serikali ililitawala kanisa mpaka likapoteza nguvu na maisha ya kiroho kabisa. Katika jimbo la magharibi, kanisa lilipata nguvu dhidi ya serikali ambako ni katika mji wa Rumi. Tafsiri yake ni kwamba katika serikali ya Italy kulitokea majimbo makuu mawili ambayo yalikuwa majimbo, mojawapo ilikuwa ni jimbo la mashariki na pili lilikuwepo jimbo jingine la magharibi. Jimbo la mashariki lilikuwa katika mji unaitwa Constantinople na jimbo la magharibi lilikuwa katika mji unaoitwa mji wa Rumi. Sasa katika mji wa Constantinople ambako ni mji katika jimbo la mashariki, serikali ilitawala kanisa na likapata nguvu sana.
na hivyo maisha ya kiroho yakapotea. Lakini katika jimbo la Magharibi kanisa lilipata nguvu dhidi ya serikali. Ilikuwa ni vice versa. Upande mwingine kanisa lilipata nguvu, upande mwingine kanisa liliishiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya utawala wa Konstantino walifuata watawala wengine. Wanasema kwamba Konstantino hakutaka kutumia nguvu katika kuwafanya watu kuwa Wakristo. Alitaka jambo hili lifanyike taratibu na kwa uchaguzi wa mtu mwenyewe. Baada ya utawala wa Konstantino, watawala waliofuatia walikuwa wakali zaidi. Walipiga marufuku ibada za kipagani na waabudu dini hizo walihukumiwa kifo na mali zao zilitaifishwa. Kanisa lililazimika kuwa na umoja kamili ili liweze kuwa na nguvu za kukabiliana na mateso yaliyoliandama na uzushi uliokuwa unajitokeza. Hivyo kanisa lilipambana na maadui wakubwa wawili ambao ni mateso na mafundisho potofu. Hivyo kanisa lilianza kujiita Katoliki. Kwa hiyo hapo ndipo kanisa lilianza kujiita Katoliki kwa sababu lilikuwa linapambana na mafundisho ya uongo. Likapambana pia na mafundisho potofu na likawa linapambana na mateso. Kwa hiyo likajiita kanisa Katoliki. Jina Katoliki linatokana na neno la Kiingereza universal lenye maana ya popote au ya mahali popote. Kanisa lilianza kutumia jina Katoliki kwa maana kuu mbili ambazo moja ilikuwa moja, kanisa lisilo na mipaka ya majimbo au ya nchi. Kanisa moja lililo katika nchi zote ulimwenguni. Ndio ilikuwa maana ya kwanza ya maana ya neno Katoliki. Maana ya pili ilikuwa inamaanisha kanisa lenye mafundisho sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini haja ilikuwepo mpaka viongozi wenye mamlaka kutokea? Nini haja iliyokuwepo iliyopelekea hadi viongozi wenye mamlaka kutokea? Maaskofu walitokea kama watu wenye mamlaka ya kutafsiri maandiko na kufundisha wazi mafundisho ya mitume. Neno askofu maana yake ni mwangalizi au msimamizi. Kwa tafsiri nyingine, neno askofu au jina askofu lilitumika katika kipindi hicho likimaanisha ni mwangalizi wa kiserikali au wa kikanisa, lakini aliitwa askofu. Kwamba angeweza kuwa ni mwangalizi wa kiserikali au ni mwangalizi wa kikanisa, aliitwa askofu. Neno hili hapo awali lilitumiwa na watu wote na kulikuwa na maaskofu katika idara mbalimbali za serikali. Baadaye matumizi ya istilahi hii ya askofu yalibakia katika kanisa peke yake. Lakini hapo nyuma mtawala au kiongozi yoyote ambaye alikuwa serikalini alifahamika kwa jina la askofu. Uaskofu ulisaidia kuleta utawala wenye nguvu na umoja katika kanisa kupitia mambo makuu mawili ambayo ni mafuatano ya mitume na ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya kipindi hicho ulizuka utawa au monaki, yani utawa au monaki. Utawa au monaki ulianza katika karne ya 3 baada ya Kristo. Mara baada ya Ukristo kushamili, mambo ya dunia yalianza kuingia kanisani. Baadhi ya wachamungu hawakuridhika na hali hiyo ya mambo ya dunia kuingia kanisani. Hivyo waliamua kujitenga na kukaa peke yao nje ya miji katika mapango au katika nyumba walizokuwa wamezijenga wenyewe. Wakiamua kujitenga na matendo ambayo yameingia kanisani, matendo ya kipagani, wakaamua kujitoa kanisani na kujitenga, wakajiita wao ni wamonaki au watawa. Nyumba hizo zilijulikana kama nyumba za watawa maarufu kama monastery. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni mambo gani yaliyopelekea hasa kuchochea kuanzishwa kwa utawa? Jambo la kwanza ambalo lilichochea kuanzishwa kwa utawa ni mvuto wa Injili. Watu wakaamua kujianzishia utawa. Jambo la pili ni maovu yaliyokithiri katika kanisa. Watu wakaamua kujitoa katika kanisa na kujiita watawa. Jambo la tatu ni falsafa ya uovu wa mwili. Watu waliamua kujitenga na mkusanyiko wa watu na kuishi peke zao, kwa maana ya kujitenga na falsafa ya uovu, kwamba ukikaa na wenzio unaweza ukajikuta unapata tamaa au ukamtukana mwenzio, kwa afadhali ukae peke yako ili uwe mtakatifu. Hizo sifa kuu tatu au hizo sababu kuu tatu ndo zilipelekea kuanzishwa kwa utawa. Kutokana na mikazo juu ya mambo yaliyotajwa hapo juu, kulikuwa na watu ambao waliuza kila kitu walichokuwa nacho wakawagawia maskini na kisha wakajitenga na kuamua kuishi maisha ya kimaskini mbali na jamii yao, kwa maana kwamba walihofia kuonekana watakuwa watenda dhambi, wakaamua kujitenga. Kwa hiyo wakauza mali zao wakajitenga na jamii. Hivyo tunaweza tukaangalia faida za utawa ni nini. Moja ya faida ya utawa ilikuwa ni vivutio kwa wakimbizi. Pili, watawa waliweza kutoa msaada kwa watu wenye mahitaji, mfano waliweza kusaidia maskini na watu wasiojiweza. Tatu, watawa waliweza kuleta mchango mkubwa katika kuinua kilimo. Nne, watawa waliweza kukuza elimu, kwani watawa walitumia muda mwingi katika kusoma na kuandika maandiko mbalimbali. Faida nyingine ya tano, watawa waliweza kupeleka wamisionari katika mataifa mbalimbali kueneza Injili. Faida ya sita, walitoa viongozi bora katika jamii na katika kanisa. Hawa watawa wa faida yao. Faida ya saba, walitafsiri maandiko katika lugha mbalimbali. Kwa hiyo neno la Mungu liweza kusambaa katika maeneo mbalimbali kwa sababu watu waliweza kufahamu neno la Mungu kupitia lugha mbalimbali. Je, nini madhaifu ya utawa? Madhaifu ya utawa mojawapo ni pamoja na kwamba mkazo juu ya kuishi maisha ya useja. Kulikuwa na mkazo juu ya kuishi maisha ya useja. Walikazia watu waishi maisha ya useja. Hivyo waliwakataza wafuasi wao wasioe wala kuolewa. Kwa mantiki hiyo, kama watu wasingeweza kuishi kwa kuoana au kuolewa au kwa kuoa, manake dunia isingeweza kuongezeka wala watu wasingeongezeka. Madhaifu mengine ya utawa walikuwa ni omba omba, kwa sababu walikuwa wakienda kwa watu waliowatembelea, walianza kuomba misaada kutoka kwao. Kwa hiyo walikuwa ni omba omba. Hayo ni madhaifu ya utawa. Udhaifu mwingine katika utawa ulikuwa ni upendeleo na anasa. Baada ya utawa kupata umaarufu, watu hao walianza kuishi maisha ya anasa na walikwepa kulipa kodi. Kwa hiyo hao watu walitaka upendeleo, yani baada ya kuwa wameweza kuishi maisha hayo, walitaka wapewe upendeleo. Kwa hiyo walitaka wasilipe kodi, lakini pia waliendelea kuishi maisha ya anasa. Madhaifu mengine namba 4 ni utawa kwamba haukuwa na msingi kibibilia. Yaani utawa ulianzishwa tu lakini hauna msingi kibibilia. Namba 5, watawa walielewa visivyo injili ya Yesu Kristo walivyoitumia kuhalalisha utawa. Yaani walitumia neno la Mungu hilo hilo kanisa, yani neno la Mungu hilo kupitia mafundisho ya Yesu Kristo waliyatumia tofauti, na hivyo wakahalalisha swala zima la nini? Swala zima la utawa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuona jinsi ambavyo utawa ulianzishwa, tukaona madhaifu yake na faida zake, tunataka tujifunze pia kuangalia ni jinsi gani dola ya Rumi iliweza kuangushwa. Hapa tutatazama namna Rumi ilivyokuwa makao makuu ya kanisa. Wakati kanisa la Orthodox la Mashariki kule tulikosema Constantinople lilikuwa likitawaliwa na serikali, Patriarki wa Rumi alidai kuwa na mamlaka katika kanisa lote la ulimwengu wa Magharibi ambao ulikuwa kupitia kanisa la Katoliki la Rumi. Wakati huu kulikuwa na maaskofu karibu kila mji, ambao katika miji mikubwa maaskofu wao waliitwa patriarki, yaani baba wakubwa au baba mkubwa. Yaani katika miji yote mikubwa kulikuwa na maaskofu katika miji hiyo. Kwa hiyo kila mji ambao ulikuwa kuna askofu, huyo mtu aliitwa baba mkubwa, yaani kwa lugha nyingine aliitwa patriarki. Kwa hiyo patriarki wa Rumi alidai kuwa ana mamlaka katika kanisa lote la ulimwengu wa Magharibi ambao ulikuwa kupitia kanisa Katoliki la Rumi. Lakini wakati huo huo patriarki aliyekuwa mashariki katika kanisa la Orthodox, sawa, yeye alikuwa anatawaliwa na serikali. Kwa hivyo kulikuwa kuna mapatriarki katika miji ya Yerusalemu, miji ya Antiokia, Iskandria, miji ya Rumi na mji wa Constantinople. Hivyo kukawa na mashindano ya kugombea ukuu miongoni mwa mapatriarki. Swali likawa ni nani angeweza kuwa kiongozi mkuu wa kanisa la ulimwengu wote? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe wa mapatriarki walianza kugombania ukuu kwamba nani angeweza kuwa kiongozi wa utawala wa dunia nzima, kwa maana ya kanisa dunia nzima. Rumi ikiwa imetengeneza njia ya kuwa makao makuu ya kanisa ilikuwa na viongozi bora sana. Wakati Rumi ikiwa imejitengeneza vizuri katika njia ya kuwa na makao makuu ya kanisa katika mji wa Rumi, Rumi ilikuwa na viongozi bora. Kwa muda mrefu kanisa la Rumi lilikuwa imara sana. Kanisa la Rumi lilihudumia jamii kiroho na kimwili kwa kuanzisha kazi za kijamii dunia nzima. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kanisa la Rumi lilikubalika duniani kwa sababu lilikuwa limejikita kiroho na kimwili kwa kuanzisha vyuo na misaada mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ilikubalika sana.
Wakati nguvu ya kanisa ilikuwa inakuwa, nguvu ya dola iliendelea kuzorota. Nguvu ya kisiasa ya Rumi ilizidi kuporomoka kwa sababu kanisa lilikuwa likikua, basi nguvu ya dola ilikuwa ikishuka, kwa sababu kanisa lilichukua sasa uwezo wa kuweza kuhudumia watu, kuwafundisha watu kuhusu habari ya mapato, kuwafanya watu wapate maisha mazuri, wapate matibabu, wapate hospitali. Kwa watu wakawapenda sana. Kwa hiyo dola ya Rumi iliporomoka kimamlaka, lakini nguvu ya kikanisa katika Rumi ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuangalia jinsi ambavyo dola ya Rumi ilivyoanguka. Kwa muda mrefu wa utawala wake, dola ya Rumi ilikuwa imetajirika sana. Maadui zake waliokuwa wanaishi jirani naye walitamani utajiri wake. Maadui hao walivamia Rumi ambayo sasa haikuwa na uzoefu wa kivita kwa sababu ilijikita zaidi kusaidia watu na kufundisha neno la Mungu. Baadhi ya maadui waliovamia Rumi na kuishambulia ni watu walioitwa wa Visigoti, wa Saksoni, wa Vandali, Wahuni, Wabarigandiana na Wafranka. Hawa watu walijiunga wakaenda kushambulia dola ya Rumi. Uvamizi wa mataifa haya ulipunguza nguvu ya dola ya Rumi. Janga lingine lilikuwa ni vita ya wenyewe kwa wenyewe ndani ya kanisa baina ya wanachama wa seneti kugombania kiti cha utawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nguvu pia ilipelekea wakajikuta wanaporomoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kipindi hicho cha kanisa, kanisa lilipita katika nyakati za kipindi cha Thiatira, kipindi cha nyakati za giza. Kwa hiyo haikutosha kwa Patriarch wa Rumi kuwa askofu mkuu wa kanisa lote duniani na mji wa Rumi kuwa kama makao makuu ya kanisa lote duniani. Baada ya hapo, Patriarch wa Rumi alijitangaza kuwa kiongozi wa mataifa kwa njia ya kukuza upapa katika karne 10 za kipindi cha giza. Kwa hiyo unaweza kuona hapa kiongozi wa Rumi ambaye alikuwa ni Patriarch wa Rumi, baada ya kujitangaza kwamba yeye ni kiongozi wa makanisa yote ya magharibi, baadaye alijitangaza kuwa yeye ni kiongozi wa mataifa yote ulimwenguni kwa kuukuza upapa katika kipindi cha karne ya 10. Kipindi cha giza kilikuwa na hatua tatu kuu muhimu. Kilikuwa na hatua ya kwanza kukua, hatua ya pili ilikuwa ni kustawi, na hatua ya tatu ilikuwa ni kuanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaweza tukapitia hatua moja moja tukaangalia. Kwa mfano, hatua ya kwanza ya kukua katika kipindi cha giza. Gregory wa kwanza huyu alikuwa kijana aliyeteuliwa kuwa msimamizi wa majengo na vyakula katika mji wa Rumi. Baada ya kifo cha baba yake, huyu Gregory wa kwanza aliamua kutoa kwa kanisa mirathi ya baba yake. Mnamo mwaka 578 BK, Gregory wa kwanza aliteuliwa na Papa kuwa balozi wake katika mji wa Constantinople. Kukua kwa nguvu ya upapa kulianza baada ya Gregory wa kwanza kushika wadhifa wa upapa katika mwaka 590 BK. Kwa mantiki hiyo, ukisoma vizuri na kusikiliza, upapa haukuanzishwa na Mungu wala katika Biblia hakuna upapa. Isipokuwa upapa ulianzishwa na watu kwa sababu ya kugombania nini? Kugombania mamlaka, kwamba nani atakuwa kiongozi wa kanisa ulimwenguni. Kwa wale mapatriarki wetu wale viongozi wakuu wa makanisa katika miji mikuu, wale mapatriarki, wakati wanagombania ndipo hatua hizi zikaanza kukomazwa. Kwa hiyo kukua kwa nguvu ya upapa kulianza baada ya Gregory wa kwanza kushika wadhifa wa upapa katika mwaka 590 BK. Mfumo wa kubadilisha majina mtu alipokuwa anaingia katika nafasi ya upapa, mfumo huo ulianza katika kipindi hiki cha utawala wa Gregory wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na kipindi chetu katika eneo la kukua kwa kanisa katika kipindi cha kanisa la giza. Gregory aliitwa mkuu kwa sababu ya mafanikio yake ambayo baadhi yake, moja, alitumia uwezo wake wa kikanisa katika kuwasaidia watu. Kwa watu wakamheshimu, wakampa sifa, wakamtukuza sana, kwa sababu mtu aliweza kuwapa chakula na aliweza kuwagawia watu nguo. Pili, serikali ilipolega, huyu bwana Gregory aliimarisha ulinzi katika mji wa Rumi. Yaani serikali ilipokuwa ikilega, yeye alikuwa akisaidia katika kuimarisha ulinzi katika mji wa Rumi. Tatu, alimtambua Papa wa Rumi kuwa na mamlaka juu ya viongozi wengine wote wa kanisa. Kwa hiyo unaona sasa Gregory wa kwanza huyu ndio alifanya akatambua mtu anaitwa Papa, kwamba Papa aliyeko Rumi au tuseme Patriarch aliyeko Rumi, huyo ndio ana mamlaka ya juu katika viongozi wote wa kanisa. Namba 4, huyu bwana alilipatia kanisa nguvu ya kisiasa na kidini, huyu Gregory. Namba 5, huyu bwana alitengeneza dogma ya kanisa.
Kwa hiyo dogma ya kanisa ilianza na huyu bwana hapa. Dogma ya kanisa ikaanza hapa na huyu bwana. Kutokana na misaada ya kijamii iliyokuwa ikitolewa na Papa Gregory wa kwanza, wananchi wa Rumi walianza kumheshimu na kumhesabu kama kiongozi wao. Hivyo basi Gregory mkuu huyu aliimarisha nguvu ya upapa katika mambo ya kidini na kisiasa pia, kwa sababu watu walimheshimu. Alikuwa anawapatia nini? Chakula na nini? Na nguo na matibabu na misaada mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kitu gani kilipelekea kukua kwa upapa? Mambo makuu mawili yalipelekea ukuaji wa upapa. Jambo la kwanza, kulikuwepo na waraka unaitwa waraka wa Sylvester ambao unaonekana uliandikwa mwaka 314 hadi 335 BK. Huu ulikuwa ni waraka uliogushiwa tu na viongozi wa kanisa kwamba eti uliandikwa na Konstantino kumpa askofu wa Rumi ambaye alikuwa ni Sylvester mamlaka ya kiutawala juu ya wafalme wote wa Ulaya na Ulaya nzima. Unaona? Kwa hiyo ulikuwa ni waraka uliogushiwa tu ili ionekane kwamba Konstantino alitoa maelekezo hayo kabla hajafa. Pili, tamko la uongo la Isidore la mwaka 850 BK. Hapo kulikuwa na maandiko yaliyokuwa yanadai kwamba askofu wa Rumi alikuwa amepokea waraka toka kwa mitume uliokuwa unamtangaza askofu wa Rumi kuwa askofu wa kanisa dunia nzima, na kwamba kanisa lilitangazwa kuwa huru, yaani kanisa kutoka chini ya serikali. Kwa hiyo kumbe inaonekana tayari eti kuna maandiko yalikuwepo hapo nyuma yaliandaliwa na mitume wa Yesu. Eti kulikuwa na maandiko kwamba papa au kiongozi aliyeko Rumi ndiye kiongozi wa kanisa dunia nzima. Haya yalikuwa ni maneno na waraka wa kutungwa ili kuhalalisha mamlaka ya papa au huyo patriarch wa Rumi ili kutawala ulimwengu kidini na kisiasa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaangalia kustawi kwa upapa. Upapa ulistawi vipi? Historia ya kustawi kwa upapa ni kati ya mwaka 1073 hadi 1216. Nguvu ya upapa ilifika kilele chake kabisa kabisa katika utawala wa Gregory wa saba ambaye pia alijulikana kama Hildebrand. Katika kipindi hiki upapa ulikuwa na nguvu kamili kikanisa na kiserikali katika mataifa yote ya kule Ulaya. Papa Gregory wa saba alifanya matengenezo ya ukreli na kukataza ndoa kwa wakreli. Kwa hiyo unaweza kuona sasa hapa hao watu waliacha kuoa kwa sababu gani? Walikatazwa na Papa Gregory wa saba, ndio alikataza watu wasioe au wasiolewe, kwa maana kwamba ukishakuwa mkreli katika kanisa, ukishakuwa na nafasi ya ukreli, hupaswi kuoa au kuolewa. Huyu bwana ndio aliondoa kanisa chini ya utawala wa serikali, kanisa likaanza kujitawala lenyewe. Huyu bwana alifuta suala la maaskofu kuteuliwa na watawala wa serikali, yani wafalume. Tumeshajifunza hapo nyuma kwamba askofu alikuwa ni msimamizi wa serikali au kanisa. Kwa hiyo maaskofu hawa waliteuliwa kwa majina ya kwa vyeo vya maaskofu, lakini walikuwa wanateuliwa na wafalme. Huyu bwana hatimaye alipiga marufuku wafalme kuteua maaskofu. Kwa hiyo akawa anawateua yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu bwana ndiye aliyefanya kanisa kuwa juu ya serikali. Yaani kanisa likawa na mamlaka juu ya serikali. Lakini mwaka 1198 hadi 1216 Papa Innocent wa tatu, huyu alikuwa ni papa mwingine mwenye nguvu kubwa. Achana na Papa Gregory wa kwanza, sasa akaja papa mwingine anaitwa Papa Innocent wa tatu. Huyu naye alikuwa ni kiongozi mwenye nguvu kubwa. Katika siku yake ile ya kutawazwa kuwa papa, huyu bwana alitoa usemi wenye maneno yafuatayo. Akasema kwamba mahalifa wa Mtakatifu Petro wako katikati ya Mungu na watu, wadogo kuliko Mungu lakini wakubwa kuliko watu, wenye uwezo wa kuwahukumu watu wote lakini wasioweza kuhukumiwa na yeyote. Hiyo ni kauli ambayo ilisemwa na huyu Papa Innocent wa tatu wakati anahapishwa, kwamba yani wao mapapa ni mahalifa wa Mtakatifu Petro, wao wako katikati ya Mungu na watu, kwamba hawa ndo mapapa ndio wapatanishi kati ya Mungu na watu. Mapapa hawa au watu hawa viongozi wa chini ya mamlaka ya Petro, kwa maelezo yake bwana, ni wadogo kuliko Mungu lakini ni wakubwa kuliko watu. Kwa maana lugha nyingine kwamba mapapa ni watu wadogo kuliko Mungu, yani wako chini ya mamlaka ya Mungu lakini wana mamlaka ya juu kuliko watu na wenye uwezo wa kuwahukumu watu wote, lakini wao hawawezi kuhukumiwa na yeyote. Hizo ni kauli ambazo zilisemwa na Papa Innocent wa tatu.
Kiasi kwamba ndio maana mamlaka inatumika kwamba papa na mamlaka ya juu sana katika dunia ya leo, kwa sababu tayari kuna semi zilizoanzishwa na mapapa waliotanguliwa kwamba wenyewe wana uwezo wa kuhukumu watu, lakini wao hawawezi kuhukumiwa na yeyote isipokuwa Mungu peke yake. Lakini katika barua yake ya kiofisi aliandika kwamba papa hajapewa mamlaka kwa kanisa peke yake, bali kwa ulimwengu mzima, akiwa na haki ya kuwaondoa na kuwaweka watawala katika uongozi. Unaona? Kwa hiyo papa huyu akaandika barua hiyo ikawa na maneno yasemayo, papa hajapewa mamlaka kwa kanisa pekee, bali kwa ulimwengu mzima. Hayo maneno aliyasema huyu papa, Papa Innocent wa tatu, akiwa na haki ya kuwaondoa na kuwaweka watawala katika uongozi. Kwa lugha nyingine, huyu papa alikuwa na tabiri kwamba miaka inayokuja bado atakuwa na uwezo wa kuweza kuwaondoa viongozi madarakani na kuweka viongozi madarakani yeye. Na huko ndo tunakoelekea kwamba sasa hivi tuna kitu tunakiita New World Order Philosophy, kwamba tunakwenda kuwa na dunia moja yenye kanisa moja. Na huyu bwana kwa kauli yake, viongozi wake sasa wa sasa kupitia upapa wa leo watakuwa na uwezo wa kuwatoa viongozi na kuweka viongozi madarakani. Bwana Yesu asifiwe. Papa Innocent wa tatu alijitwalia mamlaka ya serikali ya mji wa Rumi, akajifanya yeye mwenyewe kuwa bwana kwa kuanzisha nchi ndani ya nchi ijulikanayo kama nchi ya Vatican. Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba kumbe huyu Papa Innocent wa tatu ndiye aliyeanzisha nchi ndani ya nchi. Kwa lugha nyingine ndio, yani huyu ndio alianzisha uasi ndani ya nchi, na eneo fulani likajitenga na kuwa na utawala kama nchi. Na mpaka sasa tunajua kwamba nchi hiyo inaitwa nchi ya Vatican, na rais wake ndiye Papa wa Vatican. Yaani rais wa nchi hiyo ambayo ni Vatican ni Papa, ndio rais wa nchi hiyo. Na wanajeshi na pesa zao na mamlaka yao wao kama wao ndani ya nchi nyingine. Kwa hiyo huyu Papa ndio alianzisha nchi ndani ya nchi. Hivyo Papa akawa kiongozi wa kidini na kiserikali. Ukienda pale Vatican, wewe kiongozi wa mamlaka yote ni Papa. Viongozi wao wakuu, mambo ya fedha, mambo ya ujeshi na nini, mambo ya majeshi, mambo ya usalama yapo kikanisa zaidi na yanaongozwa chini ya mamlaka ya Papa. Kwa hiyo nchi ya Vatican iko ndani ya nchi nyingine iitwayo Italy. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunataka tuangalie kati tunafika kuelekea mwisho kwa katika kipindi hiki cha pili, katika sehemu ya pili ya mateso ya kanisa, tunataka tuangalie pia kuanguka kwa kanisa. Je, kanisa au kuanguka kwa upapa? Upapa uliangukaje mpaka ukajikuta sasa hauwezi kutawala dunia nzima kwa kipindi hicho? Kuanguka kwa upapa kulianza wakati wa Papa Boniface wa nane katika mwaka wa 1303. Jambo hili lilisababishwa na kuanza kuibuka kwa roho ya utaifa miongoni mwa nchi mbalimbali. Yaani tunapoongelea huu upapa, maana yake ulikuwa unatawala dunia nzima. Lakini sasa nchi mbalimbali zikaanza kukataa maelekezo ya upapa. Kwa hiyo jambo hili lilileta mtikisiko dhidi ya Papa Boniface wa nane. Watu walianza kuwaheshimu viongozi wa nchi zao badala ya kumheshimu papa. Watu wakaanza kuheshimu viongozi wa nchi zao. Amri na maagizo mbalimbali ya papa yalipuuzwa na viongozi wa nchi mbalimbali. Baada ya mfalme wa Ufaransa kukataa kutii maagizo ya papa, papa alianzisha vita na mfalme wa Ufaransa na hatimaye Boniface huyo Papa Boniface wa nane alishindwa vita na hivyo aliwekwa kizuizini, na hao watu wa Ufaransa wakamweka kizuizini hadi mauti ilipomfika. Hapo ndipo tunaanza kuona upapa unavyoanza kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Katika kipindi hicho cha kuanguka kwa upapa kuliinuka Uislamu. Kanisa lilipata mashambulizi makuu katika karne ya 7 kutoka kwa Waislamu. Kwa wakati kanisa linaanguka limeshindwa vita na Wafaransa. Wakati Papa Boniface wa nane ameshindwa vita na Wafaransa, kuliinuka Uislamu. Kwa hiyo kanisa lilipata mashambulizi makuu katika karne ya 7 kutoka kwa Waislamu. Kijana aliyefahamika kwa jina la Muhammad, kutokana na kutokukubaliwa na watu wa mji huu alipokuwa anaishi, kijana huyo aliamua kuhamia katika mji wa Madina katika mwaka 622 BK. Kipindi hicho kinaitwa Hijra. Kalenda ya Waislamu inaanza wakati huo wa kuhama kwa Muhammad toka Maka kwenda Madina. Ndio kalenda ya Kiislamu inaanzia hapo, ndio inaanza moja, hapo ndio inaanza moja. Ndani ya kipindi cha miaka 200 Waislamu walikuwa wameisha zishinda sehemu mbalimbali za dunia na kuanzisha dini yao ya Uislamu.
Ina maana dunia nzima ilikuwa inaabudu katika dini za kipagani na dini ya Kikristo. Baada ya kuwa papa huyu ameshindwa, maana yake ndio na control dunia nzima na nchi zote ziko chini ya mamlaka yake, na nchi zilipoanza kujitenga, basi Uislamu ulianza kuingia katika nchi fulani fulani na kuanzisha vita na kuanzisha kulazimisha watu kuachana dini zao na kuufuata Uislamu. Uanzishaji wa dini hiyo ulienda sambamba na uanzishaji wa dola ya Kiislamu katika maeneo yote walioyashinda. Kwa hiyo unaweza ukagundua kwamba Uislamu ulikuwepo maeneo na kuendelea kushamili kwa sababu baada ya kuwashinda wale watu walianzisha dola ya Kiislamu. Kwa hiyo watu wote walipaswa kusali katika Uislamu kwa sababu ilikuwa ni dola ya Kiislamu. Baadhi ya maeneo waliokuwa wameyashinda na kuanzisha utawala wao ni nchi za Mashariki ya Kati, Afrika ya Kaskazini na Asia ndogo. Muhammad na wafuasi wake walieneza dini yao kwa kutumia upanga. Mahali popote watu walipokataa kuipokea dini hiyo, walilazimika kutumia vita na nguvu ya kijeshi. Maeneo yoyote waliofanikiwa kuyateka, hatua ya kwanza ilikuwa ni kufuta dini zingine zote zilizokuwepo maeneo hayo na kuwalazimisha raia wa nchi hizo kujiunga na dini hiyo ya Kiislamu. Kuinuka kwa dini ya Kiislamu au kuinuka kwa dini ya Uislamu kulichangia katika kuanguka kwa upapa na kudhoofisha nguvu ya kanisa kwa ujumla. Kwa mfano, Afrika Kaskazini kanisa lilidhoofika na hatimaye likafifia kabisa. Ndio maana kuta nchi za Afrika Kaskazini huko, kwa mfano nchi za Libya, labda tuseme nchi za Algeria huko na nchi za Nigeria, nchi za Misri huko na nini, Uislamu uliingia kwa sababu ni nchi ambazo zilitekwa na kulazimishwa kutoka kwenye Ukristo na kurudi kwenye Uislamu au kuingia kwenye Uislamu kwa kulazimishwa kwa njia ya vita au kwa njia ya upanga au kwa njia ya kijeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo kwa kipindi cha leo tunahitimisha katika maeneo yafuatayo. Ni matumaini yangu kuwa umeelewa kwa kiasi fulani namna ambavyo kanisa lilipitia katika mateso na umeelewa jinsi gani ambavyo kanisa liliweza kuangushwa, jinsi kanisa lilivyoanzishwa katika mafundisho ya kipagani na namna upapa na tamaa ya madaraka ilivyoingia kanisani. Tunaweza tukaona pia tukajifunza namna upapa na tamaa ya madaraka ilivyoingizwa kanisani, jinsi kanisa la Roma ni Katoliki lilivyotawala na kuwa na nchi yake kamili ndani ya nchi tumeona, na tumeona pia jinsi upapa ulivyoanza na jinsi mamlaka ya papa yalivyoporomoka, jinsi walivyowaua mitume wa Yesu jinsi walivyowaua mitume wa Yesu katika maeneo mbalimbali duniani tumeona jinsi ambavyo Petro aliuawa, jinsi ambavyo Yohana alivyokufa, jinsi ambavyo Paulo alivyokufa na nini tumeona. Tumeona jinsi walivyojitangaza kuwa wao ni wenye uwezo wa kuwahukumu watu wote, lakini wao wasioweza kuhukumiwa na mtu yeyote. Tumeona pia papa hajapewa mamlaka kwa kanisa peke yake, bali kwa ulimwengu mzima, akiwa na haki ya kuwaondoa na kuwaweka watawala katika uongozi. Tumeona. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumegundua pia kuwa Petro hakuwahi kuwa papa, isipokuwa amepewa cheo hicho tu kwa kutunga, na amepewa cheo hicho akiwa alishakufa miaka mingi, kwamba alikuwa ni papa. Petro hakuwahi kuwa papa. Petro aliuliwa mapema sana kabla ya upapa kuanza, na yeye na wenzake waliuliwa kwa kukataa ibada za kipagani. Watu hao walikataa kuabudu watu na sanamu zao, lakini hivi sasa wanaabudu watu na sanamu zimejaa makanisani na ibada za kipagani zikiendelea kama vile Krismasi na mwaka mpya. Watu wale wa zamani tumejifunza kwamba waliuliwa kwa kuhubiri kweli ya Mungu. Hawakuwa watawala bali walikuwa ni wasimamizi tu wa kazi ya Mungu, kwani mtawala wa kazi ya Mungu ni Kristo peke yake. Lakini viongozi wa sasa, maaskofu, wamekuwa ni watawala na waumini wao wamebadilika kuwa watawaliwa. Yaani huwezi kumsema askofu wala kumuongesha chochote cha kumkosoa, anaamini kwamba anajua kila kitu. Huwezi kumkosoa papa wewe. Huwezi kumkosoa hata siku hii, hata siku moja, isipokuwa anatakiwa yeye akukosoe, kwa sababu tumekuwa watawaliwa wa Kristo, tumekuwa watawaliwa, au kwa lugha nyingine waumini tumekuwa watawaliwa, na viongozi wetu wamekuwa watawala. Mapapa wamekuwa watawala wetu, maaskofu wamekuwa watawala wetu, mapadri wamekuwa watawala wetu, wachungaji wamekuwa watawala wetu. Sisi tumekuwa watawaliwa. Ni waumini tu jina, lakini ni watawaliwa wa watu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ninapenda kukushukuru sana kwa kunisikiliza na nakukaribisha kwa ajili ya maswali au maoni au mchango wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mwenyezi Mungu akubariki wakati wote wa maisha yako, upate kujifunza na kulielewa neno katika hali ya kweli na haki. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba zifuatazo: alama ya kujumlisha 255 622 92 93 55 au alama ya kujumlisha 255 785 924 890. Hivyo Bwana ubarikiwe sana, na wewe unayenisikiliza, ulikuwa unanisikiliza muda wote, upate kubarikiwa na Mungu.